Hujambo na karibu World Sports 14, tuangazie taarifa zinazogonga vichwa vya habari za michezo katika maeneo mbalimbali ya dunia kwa sasa. Wakati michuano mikubwa ya mchezo wa soka duniani ikiendelea katika mataifa ya Marekani, Canada na Mexico, shirikisho la soka Afrika nalo limetangaza rasmi kalenda mashindano ya msimu wa 26 27 ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho la Afrika, huku ratiba hiyo ikibainisha tarehe za hatua zote kuanzia mchujo hadi fainali. Tangazo hilo limetoa mwongozo kwa klabu zitakazoshiriki kujiandaa kwa msimu mpya wa mashindano ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Msimu huo utaanza kwa hatua ya kwanza ambapo mechi za mkondo wa kwanza zitachezwa kati ya Septemba 4 na 6 mwaka 2026 kabla ya marudiano kufanyika Septemba 11 hadi 13. Hatua ya pili ya mchujo itafuatia kwa mechi za mkondo wa kwanza zitakazochezwa Oktoba 16 hadi 18 huku marudiano yakipangwa kufanyika Oktoba 23 hadi 25, 2026 ili kukamilisha mchakato wa kuzipata timu zitakazofuzu hatua ya makundi. Baada ya hatua za awali kukamilika, mashindano yote mawili yataingia katika hatua ya makundi mwishoni mwa Novemba 2026. Hatua hiyo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ikizikutanisha baadhi ya klabu bora kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na CAF, hatua ya robo fainali itaanza kwa mechi za mkondo wa kwanza kati ya Februari 26 hadi 28, 2027 kabla ya marudiano kuchezwa mechi tano hadi saba. Nusu fainali ya ligi hizo zimepangwa Aprili 9 hadi 11 kwa mechi za kwanza huku marudiano yakifanyika Aprili 16 hadi 18, 2027. Fainali za ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika zimepangwa kufanyika ndani ya kipindi cha Mei 9 hadi 31, 2027 huku CAF ikieleza kuwa tarehe kamili za michezo hiyo zitatangazwa baadaye. Ratiba hiyo inatoa mwanga wa maandalizi ya msimu mzima wa mashindano na inatarajiwa kusaidia klabu, waandaaji na wadau wengine kupanga shughuli zao kwa ufanisi kuelekea msimu mpya wa soka la vilabu barani Afrika. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi za michezo, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri kwa sasa.